Bana, mambo vipi mwana Clef Media, karibu tena tuendelee kujuzana story mbalimbali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii na zile ambazo zimeweza kutufikia kwenye meza yetu siku ya leo. CEO kutoka Next Level Music, hapa namzungumzia Rayvanny au Vanny Boy. Bana, ameachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Hongera. Lina kama siku moja pale YouTube na tayari ina views kama 335,000 hivi. So ni ngoma ambayo inafanya poa sana. Ila content ya nyimbo ameongelea nini Rayvanny? Rayvanny katika content ya nyimbo ameongelea kumpongeza, kumpa hongera mpenzi wake au ex wake. Na hii nyimbo ameidedicate moja kwa moja kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kama Paula. Paula alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, so mwisho wa siku ikatokea kutokuelewana, wawili hao wakaachana, na Paula mwisho wa siku akawa ameingia kwenye mahusiano na Toto Badi ambaye anafahamika kama Marioo. Lakini hiki ambacho amekifanya Rayvanny pia tulikiona kwa msanii ambaye anafahamika kama Jux. Jux baada ya kutengana na Vanessa Mdee, na Vanessa Mdee alipopata ujauzito basi Jux akatengeneza nyimbo na kumuimbia namna ambavyo anampa hongera kwa kile ambacho amekifanya, design kupata mshikaji, lakini pia anatamani kumuona huyo mtoto ambaye atakwenda kumzaa anafananaje na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa Rayvanny yeye amempa hongera ex wake ambaye ni Paula. Sasa nini ambacho kimetokea? Kitu ambacho amekifanya Rayvanny kimemkera mno Marioo, na amemind kinoma noma, na amemwambia kabisa kwamba Rayvanny, iko ambacho unakifanya design kama unanikosea, kwa sababu tayari mimi na Paula ni familia, unajua. Alafu ukianza kumuongelea mchumba wangu unakuwa design kama unanikosea heshima hivi, kwa sababu iko unachokifanya hata mimi pia ningeweza kufanya wimbo na kumwimbia na nini, lakini why wewe unaanza kumpa hongera na nini? Inamaanisha design kama bado unamtaka au nini? Kwa sababu Rayvanny tayari ana mahusiano yake, amerudi kwa mzazi mwenzake ambaye wapote kwa sasa hivi, ambaye amezaa naye mtoto mmoja, anafahamika kama Fahyvanny. Lakini why sasa unaendelea kutunga hizo nyimbo zako na kuanza kumwimbia mpenzi wangu? So Marioo amemind vikali mno, na hata kama utapita kwenye page ya Instagram account ya Rayvanny, hii nyimbo hajaiposti. Ameposti tu kupitia YouTube channel yake ameiweka, lakini kupitia promotion ambayo labda angeweza kuifanya kupitia pale Instagram hajaifanya kabisa. Na kile ambacho amekifanya pia, hata Paula amekasirishwa mno, amemtolea maneno makali na kumwambia anaomba tafadhali futa huo wimbo wako, vinginevyo atakwenda kumfungulia kesi ya kumdhalilisha kwa kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo Marioo pamoja na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Paula wamekasirishwa mno na iko kitu ambacho amekifanya Rayvanny. Lakini kwa upande wa Rayvanny, yeye mpaka sasa hivi anachosema kwamba yeye amefanya ubunifu tu katika wimbo, kwa sababu hata ukisikiliza content ya wimbo hajamgusa mtu yeyote, kwa sababu hajamtaja Paula, pia hajamtaja Marioo. Yeye ameimba ujumbe tu ambao mtu yoyote anaweza akautumia kumdedicate mpenzi wake au ex wake ambaye wameshatengana. Kwa hiyo hakuna ubaya wote ambao yeye anauona. Lakini kuhusu swala kupelekwa polisi au kufunguliwa mashtaka, anasema it's okay, hakuna shida, kama wao wanaona nimewakosea basi waende kwenye vyombo vya sheria wakanifungulie kesi, lakini mimi binafsi swala la kushusha wimbo sitaweza kushusha wimbo. Wimbo nitauacha kama kawaida, kwa sababu mimi ni msanii na nafanya ubunifu ili mradi tu sijatukana au kumdhalilisha mtu. Hakuna ubaya wote ambao wanaweza wakanipatia, lakini wao kama wanahisi nimewagusa, it's okay, waende kokote pale. Kana kama nimekosea basi nitaitwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini mpaka sasa hivi Marioo na mpenzi wake Paula wako pamoja kwenye hili na wamelishikia kidete, lakini bila kusahau mama mkwe naye ameingilia kati kwenye hili ambaye anafahamika kama Kajala. Kajala pia ametoa maneno yake makali na kusema kwamba Rayvanny, kitu ambacho nakifanya kumchafulia au kumtia doa mwanangu au binti yangu ni kitu ambacho sijakipenda, na kuheshimu na tunaheshimiana, lakini kwenye hili sitaweza kulifumbia macho.
Lazima haki itendeke. Sijapenda hiko kitu ambacho unakifanya. Unaelewa wazi kama mwanangu au binti yangu yupo kwenye mahusiano na Marioo, alafu wewe kama ulikuwa naye kwenye mahusiano na mshatengana, inabidi ukubali tu move on na maisha yako, achana na binti yangu. Hiko ndicho kitu ambacho amekitamka Paula, lakini tusubirie tuone maamuzi ambayo yatatoka kwenye hili ambalo linaendelea. Cha msingi ni kuombe tu unaweza kusubscribe, lakini usisahau kugusa alama ya kengele, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Chao.